Wewe Sanya unaongea nini? Mimi nakwambia mimi niko serious, niko deep. Niko deep. Naoa. Sasa mbona shangaa ndugu yangu, hao ni ex wako? Eh?
Bwana, noma sana, noma sana, noma sana.
You know?
Auogopi ukikutana labda na maex wake?
Washakuwa ex, sasa unamwogopaje ex? Washakuwa ma ex tayari. Sasa niogope nini? Sina cha kuogopa. Sina cha kuogopa.
Ushakutana nao hivi karibuni?
Nani?
Maex wa Tunda?
Siwajui wote, wataje kwa majina. Yaani yupi ambaye mzungumzia?
Ushakutana na Whozu?
Hapana.
Young Dee?
Yuko Marekani, sasa kutana vipi? Niko Bongo, yuko Marekani. Sijakutana naye. Alafu sitaki kunichonganisha, ni wanangu wote wanawataja.
Sasa kama ni wana, ule wana bado unakuwa unaendelea au kuna vitu vinakuwa tayari vishapungua tena pale?
No, wale tayari ni watu ambao washaanza maisha yao mengine hivi. Wana mahusiano yao mengine. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakani catch mimi kudate na huyu mtoto kwa sababu tu wao walidate naye nyuma. No. Mimi kiasi nawaambia watu, unajua Mungu alivyoumba watu, kila mtu ameshaumbwa complete na vitu vyake, atapitia hiki, atapitia hiki. Si unanielewa? Kwa hiyo hata mwanamke huwa anaumbwa, anajua kabisa mume wake atakuwa ni mtu fulani. In case akadate na mwanaume ambaye sio Mungu aliyemwandaa, lazima wataachana tu mpaka siku atakapokutana na mwanaume wake ambaye ameandaliwa na Mungu. Hata wewe Sanya, usikute umekaa hapo, ila mke wako ambaye unatakiwa umuoe yuko na date na watu huko. Ila siku ambapo Mungu amepanga atakutana na wewe, ndo ndoa itatokea hapo. Kwa hiyo huwezi jua Tunda huenda alivyoumbwa mwanaume wake ambaye itakiwa aje kutana naye amuoe ni mimi. Kwa wale wengine watakuwa wanapita. Kwa hiyo tuombe Mungu, inshallah kila kitu kinawezekana.